Naomba nitoe shukrani zangu za bonus kwa my father figure na my mother figure. Naomba nimkaribishe Nuru Sepetu.
Oh, na, na. Oh, eh. Love is what I see when I look at you. You're my fantasy.
Uncle, naomba usimame. These guys waliopo mbele yenu, huyu ni anko wangu anaitwa Uncle Mea. Na to be honest with you, mpaka hii procedure ya harusi imefanyika, anko amepambana sana. Siku ya mahari yangu ilikuwa Alhamisi, ndoa yangu ilifanyika Ijumaa. Anko hajalala, hakubadilisha nguo, alitoka hapa nyumbani kwenye mahali saa 8 ya usiku. Na asubuhi mimi nimeenda kwenye kufuatilia ndoa ya serikali kule, yeye alikuwepo na nguo zake zile za jana. Kwa hiyo nilijifunza kitu kwamba sometimes kwa maisha unayopitia, sometimes kuna namna ambavyo unaweza ukajiona uko peke yako, kumbe kuna watu wanapigana vita kubwa kuliko hata wewe mwenyewe ambavyo unaweza ukaimagine. Kwa hiyo kwa ile kitendo cha kumuona uncle, hizi nguo alikuwa kavaa jana, like uncle ulikuwepo around hapa, nilikuwepo tangia asubuhi, hawajafungua ofisi, niko hapa, nilikuwa nasubiria tu nione sura zenu hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshtuka sana, na alipanda ngazi na kushuka sana, simu nyingi sana amefanya usiku kuanzia ile siku ya mahari mpaka kesho yake, amepambana sana hadi hii leo. Binafsi nisiwe muongo, huko nyuma hata ule ukaribu na Uncle Mea alikuwa tu ni shikamoo, yani hivyo, lakini kwa namna ambayo amenionyesha upendo katika hii siku yangu na kuweza kufanikisha siku yangu na mume wangu haikuwa rahisi. Yani hata mume wangu mwenyewe alishangaa mambo yamewezekanaje. Kwa hiyo nashukuru sana kwa heshima na taadhima, sikumtambulisha pale mwanzo kwa sababu nilikuwa na sababu zangu binafsi. Kwa hiyo hii ni special appreciation kwa Uncle Mea. Nashukuru sana kwa upendo wako. Wewe ni mtu ambaye umekuwa ukijitoa sana, na hii roho naiona hata kwa ndugu yetu Saidi. Amefata vitu vingi kutoka kwako. Na hakika mi si mkamilifu, lakini nitajitahidi kwa namna ambavyo inawezekana niweze kujibadilisha kidogo kidogo. Si rahisi. Mara nyingi bibi yangu anasema sana, hajachoka kusema hili swala, yani usijifanye wewe mzungu, wewe ni Mwafrika. Kwa hiyo nitajitahidi kufata mtiririko wako. Wewe ni mtu mwenye experience kubwa, umeishi nje miaka mingi sana, lakini still mindset yako iko pale pale, culture yako iko pale pale, upendo wako uko pale pale. So na kuangalia kama kioo, na kuangalia kama mfano, nitafata mifano yenu, kiwapo wewe na Uncle Azizi, nitafata ambavyo mmefanya. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mchango wako mkubwa, nakupenda sana. Ukija hapa, huyu ni mama yangu mwingine anaitwa Miss Nuru Abraham Sepetu. Na yeye amejitoa kwa namna kubwa sana. Ukianzia hii shughuli ilivyoanza, mi leo nilikuwa nimeamka tu nimekurupuka, nime part ways na mume wangu. Mume wangu kaenda kufanya booking huko hoteli, mi niko huko saluni, sina mtu yoyote. Na nimefika saluni wananiuliza matron, nasema sina. Sijui msimamizi wako atakayekuvisha nguo, sina. Vitu vilikuwa havijaeleweka. Lakini nilipokea simu yake kwa mapenzi mengi, na huku alikuwa amefanya maandalizi mengine. Nilipokea simu yake, kaniuliza uko wapi? Niko saluni. Uko na nani? Mwenyewe. Kapiga simu kwa kazini yangu Zara, kuna Joairia pale, wameshinda na mimi tangia asubuhi wakihangaika na magauni na kufanya vitu viweze kuwezekana. Nashukuru sana.
MC Kato Kisha baby.